Bibie. Kwa unajishika tama mwanangu? Mwiko, usifanye hivyo ukiwa na hali hiyo usijishike tama. Tatizo ni nini kwani? Una wasiwasi gani mwanangu? Mwenyezi Mungu atakujalia utajifungua salama tu. Mama hapo nipo na watu wengine wote wapo.
Wewe Bilai, hem chukua hii bakuli kanichukulie kisamvu kwa chini. Ameniambia leo amepika.
Du. Nasema uone mimi hapa ninachokifanya.
Unasemaje wewe? Eh? Wewe unaongea nini nakuuliza? Nitakutia miguu ujue wewe. Usinizoee. Unanijua vizuri kichwa changu. Wewe hivi wewe ni mshamba TV wewe? Eh? Wewe hujui TV nakuuliza?
Wewe hebu nenda ulikotumwa kwanza. Eh? Kwa ufundi gani kwanza unaofanya hapa? Toka saa hizo unakorokota tu, ufundi upi ambao wewe unao? Sisi wenzio wala tuna shida kama toka mchanga, TV hizo wala nilivyozaliwa tu naziona, yani sio shida zetu. Kama wewe cholo kazichezea sana hizo kwa chiku. We hapo hebu ondoa kwanza ujuaji wako.
Umeona? Umeona? Hawa hawana shukurani hata uwafanyie nini. Hebu nenda chukua bakuli uende. Chukua. Ha! Unaiweka hapo?
Nasema
Mimi nakwambia wewe.
Wewe hey.
Nenda nakwambia.
Hilo jiwe lako mama ukifyatua hapo fyatu, talaka nitaiandika mimi mwenyewe.
Unasemaje?
Hujanisikia au? Katapika.
Unipe talaka wewe ndio umenioa.
Utajua sasa alotoa ubani nani. Nitaandika talaka hata kama ya Kiarabu, ya Kiswahili, ya Kilugha.
Ah, Abilai, hem nenda kwanza tupunguze mizozo kidogo.
Hebu nendaga huko bwana wewe. Kwa ufundi gani uliokuwa nao? Subutu yako. Kama mwanamume kweli kampiga wewe mama yako. Kichaa nini wewe?
Na ikiwaka tu hapo tunaangalia wanyama.
Saizi.
Ntiki.
Habari za saizi.
Ntiki.
Umepajuaje?
Maajabu ya mwaka.
Naweza kuongea na mzee Kikawa?
Huyu nani? Mjomba. Kuna mgeni wako anaitwa Ntike huku.
Paps, safi.